Jose?
Fresh sana, umetulia.
Niko sawa.
Uko hoi hai.
Ah, no, siko hewe hai, niko jadidi yani. Unajua hewe hai ni mtu ambaye eleweki mipango iko sawa. Sasa leo tarehe 5, leo tarehe 6 leo eh.
Tarehe 6 leo.
Ah, mzigo bwana upo bado bado.
Tarehe 8 Simba Day, tarehe 9 Yanga Day, lakini tarehe 12 Simba na Yanga.
Noma.
Noma sana. Sasa toke hapo, Young Africans tayari washachafua Instagram baada ya kutambulisha uzi wao.
Eh.
Wenyewe wanakuambia uzi wa Ufaransa sawa na PSG.
Of course nimeona uzi na kitu ambacho nimependa ni ubunifu. Unajua mimi napenda creativity eh. Napenda ubunifu. Ukienda kuangalia zile jezi za Yanga zina utofauti complete na za msimu uliopita. Kuanzia namna ambavyo wamedesign kola, jezi yenyewe inavyoonekana, kuna ubunifu mwingi ambao umeonekana. Unajua ubunifu pia sio kukuta urembo, sijui let's say msimu uliopita waliandika Yanga, leo usikute. No, hata namna ambavyo muonekano wa jezi umeubadilisha kwa maana ya muonekano wa nje ni tofauti, you understand? Kwa kwanza kitu ambacho nimekipenda kutoka kwenye jezi za Yanga ni namna ambavyo kuna utofauti completely msimu uliopita, na kwa hiyo unamfanya mtu ambaye amenunua jezi msimu uliopita na msimu huu pia atamani kununua kwa sababu kuna utofauti na unaonekana. Kwa hiyo niwape kongole kwenye hilo hapo, wenyewe walaji wataamua kununua au kutokununua, lakini kuna utofauti ambao nimeuona which is well and good. Na tunapozungumza yani usiende tu kubadilisha tunasema kitu ni kile kile, unaenda tu kidogo tu yani tuone tu kwamba okay, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kustick nacho ni kala mama.
Unabadilisha kama
Yani kama nyinyi jezi zenu ni za kijani na njano, kala ibadilike, yani iwe hiyo hiyo, lakini vitu hivyo vinabadilika, details, watu wanataka details kidogo waone. Kwenye creativity tunasema timu kwa mfano hao wanaofanya kazi na makampuni kama ilivyokuwa Adidas, Nike, Puma na mengine mengine hayo. Nyinyi kama klabu mnapeleka brief designing, ambapo mkishapeleka maelezo klabu yenu, rangi yake, ilianzishwa mwaka gani, nembo yake ikoje, unaona zile nembo zao za timu, utambulisho wa klabu, kala yenu ni ipi. Kwa hiyo kwenye jezi ni kala wadhamini ambao mko nao, and then wao ndo wana design kwamba jezi itakuonekana hivi, lakini hizi details za msingi zitakuwepo. Lakini pia nyinyi mnaweza mkaamua, kwa mfano jezi ya Simba tumeona kuna miaka 90 sijui anniversary. Ile yale Diadora hayajui kwamba hii klabu imefikisha miaka 90. Ila nyinyi mnapompelekea ndio mnamwambia tunataka hiki kitu kiwepo. Kwa hiyo mnaweza mkaamua, let's say Yanga kwa msimu kadhaa walikuwa wanaandika sijui mwaka wao, kuna zile tuliona kuna jezi na kuna nyota 5, zile detail wanakuwa nazo wao. Ndio ubunifu uonekane, utambulisho wa jezi kwamba hii jezi ukiona hapo utakutana na kitu fulani. Unaona mimi nimevaa jezi hii, ni jezi ya Mtibwa hii nimevaa, si ndio? Lakini wenyewe wakikwambia wanakuambia hii ni miwa. Hii wakati wanafanya maelezo na kwamba hii ni miwa. Kwa mtu akivaa ana feel utambulisho. Hii ya kijani ni miwa. Wewe kama mtu hujui.
Mimi siwezi kujua kama ni miwa.
Lakini wenyewe nakwambia ni utambulisho wa miwa, na miwa sinakuaga ya kijani.
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa kumbe ni miwa. Ndio details hizo ndogo ndogo ambazo zinabeba utambulisho wa jezi.
Na tu kuhusiana na sakata la tukio kwenye jezi, maana muda umetutupa mkono.
Sure.
Kuna sakata linaendelea la Feisal. Baada ya muda mrefu Young Africans kuweka jezi namba 6, ni moja ya jezi ambayo ikitambulishwa kutakuwa na gunzo kubwa mitandao ya kijamii na kuzima usajili zote ambazo zimefanywa. Jana Boss Mo naye akaweka namba 6 pale Insta story yake.
Unajua Yanga bwana wajanja. Yanga walikuwa wanamaanisha tarehe 6 saa 6 wanatambulisha jezi. Haikuwa kwamba wanatambulisha mchezaji. Kwani jezi wametambulisha saa ngapi? Saa 6, na leo ni tarehe ngapi? Ni vitu details ndogo ndogo ambazo watu wanatakiwa kwenda deep. Kwa hiyo wao wenyewe waliona okay, tutengeneze hiyo attention ambayo watu nyinyi mnaifikiria, lakini hakuna dili la Feitoto kwenda Yanga. Hakuna hilo dili.
Tajiri nayo jezi namba 6 ile, lakini naona kwenye Insta story haijachukua muda bado.
Kaitoa, si ndio?
Kaitoa.
Ndio kwenda neno trend tu kuwachanganya watu. Trust me, nazungumza kwenye hizi mic. Hakuna dili la Fei kwenda wapi?
Vikubwa.
Kwenda huko Simba au Yanga. Mimi ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Afu nyinyi mtasema hilo dili lipo au halipo. Si mna vifua?
Na vifua.
Nyinyi si mna vifua nyinyi, mmeniambia nyinyi.
Na vifua.
Wewe na mmoja mmoja. Unamwona huyo? Huyu unamjua?
Namjua.
Unamjua wewe?
Huyo ndio bosi.
Sasa huyu kifua hana sasa huyu.
Sasa unajua bosi gani sasa?
Huyu kifua, sawa. Tuishie hapo hapo. Si ndio? Haya, nakuonyesha hiyo message hiyo. Mnaiona? Mnaiona hiyo message?
Ndio.
Mnaiona eh? Haya, tuachane na huyo sasa. Twende vijana wangu nyinyi niwaonyeshe kitu.
Alafu utajua kwa nini mimi nawaambia kwamba hilo dili alipo. Hilo dili alipo. Hilo dili alipo. Sasa nyinyi mnakaa huko mnadanganya watu. Chini hayo mambo bwana. Huyu naye mnamjua huyu eh? Huyu mnamjua eh? Haya, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Twende hapa. Hii ni yesterday, ni jana eh? Sawa. Mnasemaje sasa nyinyi?
Kama hao ndo wamethibitisha kwamba hakuna ajali yoyote.
Yes, kwa hiyo jana mimi niliposti pia kama watu walifuatilia kwenye Instagram yangu, niliandika kwamba hilo dili alipo.
Mimi niliona.
Hivi vitu kwa Fei hamjazoea jamani kuviona kila msimu.
Tumezoea.
Huwa vinatokea. Kwa hiyo hilo dili mimi nasema sio kwamba Fei hauzwi. Fei yani timu ikifika bei anauza, hakuna mchezaji ambaye hauzwi duniani. Lakini hiyo klabu ambayo imefika kwenda kuzungumza na Azam kuweka jambo mezani na kuterminate mkataba wake haipo kati ya hizi zote mbili hizi, haipo, haipo. Mimi nakwambia ni haipo.
Lakini leo nimefuatilia kipindi Jayrutty amesema kwamba kuna makubaliano ambayo wakishafika wanachama na mashabiki wake kwamba wanunue pisi fulani, yeye wanamleta mchezaji yeyote ambao wanamhitaji. Unadhani Jayrutty ana uwezo wa kumleta Feisal?
Nimesema kwa sasa hivi alipo, si ndio?
Sasa hivi nimezungumza
Lakini kama si watu wana terminate mkataba, si ndio? Kwa kama watafika kiwango ambacho Azam wanakitaka na kumlipa yeye, then well and good, lakini currently as we speak now hilo dili alipo.
Tuzungumze kwenye sajili ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa Simba na Yanga, nani ambaye amefanikiwa kimataifa zaidi ukiachana na usajili wa nyumbani?
Sasa unajua usajili ni kitu kimoja na kuja kuclick ni kitu kingine pia. Nitakuwa mnafiki na muongo kusema kwamba Nana amefanikiwa wakati hawajacheza hiyo michuano na hawajacheza hata mechi ya ushindani zaidi mpaka sasa hivi. You understand? Kwa hiyo hakuna usajili mbaya always. Usajili wote unakuwaga mzuri. Lakini matokeo ndio yanaonekana kuwa mabaya baada ya wachezaji kutofanya vizuri. Kwa hiyo kila timu imefanya usajili kutokana na mahitaji ya timu. Kilichobaki ni kuangalia wao kwenye michuano. Ndio tutakuja kusema kwa hizi mechi tatu walizocheza, hii timu haiwezi kufika mbali kimataifa, hii timu itafika mbali.
Umetazama si nizungumze pre-season pale Kagame ya Simba, kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, unadhani ukilinganisha na msimu jana, nikizungumza msimu ambao umeisha, performance yao umeionaje?
Arsenal jana wamefungwa goli 3-1 na Real Betis na ni mabingwa wa Premier League. Sawa? Premier League na bado ni title contender kuelekea kwenye ligi inayofuata hii. Unaelewa? Kwenye pre-season walimu wanajaribu vitu vingi. Wewe niambie ni mechi gani ambayo kocha wa Simba Steve Barker alipanga full mkoko wake ambao alikuwa anautumia msimu uliopita? Yaani kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Hakuna. Ulikuwa unaona mara Kopa, mara Dumbia, mara Kevin Nation, unanielewa? Hao ni wachezaji ambao walikuwa wanaingia, mwalimu anatengeneza test yake, lakini timu yake anaijua. Unanielewa? Timu yake anaijua. Subirini timu yake mtaiona tarehe 12. Hapo ndo mtaanza kujaji kwamba hii timu inafaa au haifai.
Unafikiri uongozi una nafasi gani kwenye swala la usajili? Huwa ni pressure kutokana na mashabiki au ni kocha anaachiwa yeye mwenyewe amalize swala la usajili kulingana na mahitaji yake?
No, uongozi una nafasi kubwa kwenye usajili. Kazi yao ni kuprovide kile ambacho kocha ana demand, lakini kumshauri pia kocha kutokana na uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, you understand? Lakini huku kwetu pia makocha huwa hawakai muda mrefu. Ukisema kila kitu mwachie kocha, Leo atakuja haya Pedro kamtaka Buba yule pale Yanga na Depo leo kaondoka. Haya, hao wachezaji wanaenda wapi? Kwa maana yake lazima, ndio maana tunaimba timu ziwe na technical director hawa ambao wana balance mahitaji ya timu na mahitaji ya kocha. Lakini kazi yao kubwa ni kulinda maslahi ya timu kwa sababu falsafa anakuwa anazijua. Kwa hiyo ukimleta, let's say wewe ni muumini wa Toto football, si ndio? Wewe utakavyokuwa unaleta wachezaji utamwambia mtu alete wale ambao wanaendana na wewe. Sawa? Hata kama wewe ukitoka, huyo kocha akifukuzwa, atakaye kuja atakuwa anaishi kwenye kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo mnaishi kwenye mtaala, mpati shida. Sasa leo mnamleta kocha ambaye ni total football, kesho mnamleta kocha ambaye anaamini kwenye direct football, mwingine anaamini kwenye gegenpress, mnaharibu timu. Kwa hiyo mkiwa na ma technical director ambao wanaishi kwenye misingi ya timu, then well and good.
Unafikiri kuna umuhimu wa kuwa na legacy ambayo kila kocha akija anatakiwa kuifuata kwenye timu?
Haitaki kuwa na legacy. Legacy coach anaitengeneza, lakini kunatakiwa kuwa na falsafa ambayo inailinda timu. Legacy ni wewe unatoka zako kwenu Tandahimba huko, au sio? Let's say ingawa sio kwenu huko, si ndio? Unatoka let's say huko Mpitimbi, si ndio? Unakuja hapa hauna kitu, watu wanakupa timu hii, alafu wewe kutokana na uwezo wako unaitengeneza timu. Mfano leo, kwani Arteta alitoka huko alikotoka, alikuwa na legacy gani? Hakuwa na legacy.
Kaikuta Arsenal ile kaitengeneza. Leo akiondoka atakuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wameacha doa kubwa. Nasreddine Nabi kaitengeneza legacy, Gamondi kaitengeneza legacy. Kwa hiyo legacy unaitengeneza kocha, lakini timu inakuwa na falsafa ya kile ambacho kinaamini, ambacho hao makocha wakija wanatakiwa kuishi kutokana na falsafa ya timu.
Tuondoe sasa, kwa mfano Simba na Yanga wapo uwanjani, tuondoe zile jezi pamoja na zile logo na nini, tuondoe. Wewe kama mchambuzi kwenye tasnia, ni kipi ambacho kitakujulisha kwamba hii ni Simba na hii ni Yanga?
Tuondoe logo.
Logo na jezi
Tuondoe logo pamoja na jezi, wewe kama kwa jicho lako la uchambuzi, nini ambacho kitakujulisha kwamba hii ni Simba na hii ni Yanga?
Sasa tukiziondoa tunazipeleka wapi kwanza?
Yaani unaziweka pembeni kwamba wewe ukiangalia kwa jicho lako la uchambuzi unaona kwamba Simba ana mtindo wa kucheza wa staili fulani na Simba
unaziweka pembeni kwanza, nataka tujue ubongo wako.
Ah, okay.
anacheza hivi
Sasa hapo umeliweka swali clear. Unajua kwa hivi karibuni Yanga wamekuwa wakicheza total football pia. Sawa? Walikuwa wamehama kutoka kwenye direct football. Simba always wamekuwa ni watu wa possession based football. Wanataka mpira utembee chini hivyo, wana enjoy kucheza hivyo. Lakini sasa hivi pia Yanga hivi karibuni mlikuwa mnaona wanapiga pasi za kutosha kipindi cha kina Gamondi. Kwa nao pia wanacheza hivyo, lakini utofauti ni sasa kocha ndo ataamua kuelekea msimu unaofuata. Kocha anaweza akawa anacheza possession based football, lakini yuko slow kwenye kufanya mashambulizi, wanakutongoza sana. Lakini kuna kocha anafanya possession based football, lakini yupo quick kwenye kufanya mashambulizi, si ndio? Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo Yanga ukiwaangalia sasa hivi unaona nao pia wanacheza based football, lakini wako quick zaidi kwenye kushambulia, lakini technically huwa wanawatumia watu wao wa pembeni kuinvert inside. Simba nao pia sasa hivi wanacheza based football, lakini utawagunduaje? Angalia namna ambavyo mafullback wao huwa wanapanda, alafu pia wale mawinga wanaingia ndani kuongeza. Kwa hiyo mimi nikiwa nawaangalia hivi najua hii ni Simba, hii ni Yanga.
Unaamini ya kwamba mkocha kuwa na muda mrefu kwenye klabu ni nafasi kubwa sana ya kushinda, hususan kwenye mchezo wa dabi kama kesho kutwa tarehe 12?
Sasa inategemea na kocha yupo kwa muda gani, lakini pia wachezaji wa namna gani ambao yuko nao pia. Wewe unaweza ukakaa kwa muda mrefu afu quality uliokuwa nao ni wachezaji wa average. Huwezi kushinda dabi. Sawa? Nikupe mfano mzuri. Steve Barker na muda gani?
Ana almost mwaka mmoja.
Hajafika mwaka bado.
Fika mwaka. Yaani anaingia katikati ya msimu mwingine.
Lakini kafanikiwa yeye kumfunga Yanga.
Lakini hajapoteza mchezo hata mmoja.
Unanielewa? Kuna makocha hapo wamepita, Fadlu amekaa msimu mzima ule uliopita, hakumfunga Yanga. Umeelewa nini hapo?
Nimeelewa kwamba kukaa kwa muda mrefu sio sababu ya kumsoma mpinzani wako.
sio sababu
Sasa inategemea pia na wachezaji uliokuwa nao na wewe kocha una uwezo gani na opponent ambao unacheza naye kwa wakati huo yupo katika hali gani. Then well and good, unaenda unashinda mechi.
Tukushukuru sana.
Asanteni.
Hajakupotezea muda.